Hello, karibu katika Life Wisdom Series na nashukuru sana kwa namna ambavyo umekuwa mmoja wa watu wanaofuatilia kwa karibu, na asante kwa feedback yako ambayo umenipatia na shuhuda ambazo umenipa namna ambavyo mafunzo haya ya kila siku yameweza kukusaidia, na shukrani sana kwa mara nyingine kwa namna ambavyo umeendelea kushare na watu wengine. Unawezaje kuhuisha maono yako? Tuliangalia vitu ambavyo vinaua maono, vitu vile vinne, na kama hujafuatilia ni vizuri ukafuatilia hilo somo pia, kwamba kuna vitu vinavyoua maono. Tuliangalia vitu vinne ambavyo vinafanya maono ya watu wengi yaweze kufa, kuishia njiani au wakati mwingine kudumaa. Unaweza ukarudi ukaangalia episode iliyopita na utajifunza zaidi pia. Lakini leo nataka tuangalie kama umejigundua maono yako yamedumaa au maono yako yamekufa, au ulikuwa una ndoto fulani ambayo kwa muda mrefu ulikuwa unaiamini, ndoto ya kwenda shule, ndoto ya kuingia katika ndoa, ndoto ya kupata mtoto, ndoto ya kufanya biashara, au ndoto ya kukimbizana na maono yako, ndoto ya kuwa kiongozi na mambo yanayofanana nayo. Sasa unafanya nini unapopita katika mazingira na nyakati ambazo hii ndoto yako inaonekana kama vile imekuwa dormant, imedumaa, hakuna kinachoendelea. Kila mtu akikuangalia haufanani na kitu ambacho ulisema utakuwa. Wewe mwenyewe ukijikagua unaona kama vile hakuna dalili ya kuwa vile ambavyo uliamini kwamba utakuwa. Na pengine hata watu wengine wameanza kukucheka au kukupa changamoto kwamba ulisema itakuwa hivi, mbona haijawa. Sasa unafanya nini katika mazingira kama haya? Kwa sababu usipojua cha kufanya utaweza ukajikuta umekata tu tamaa, unalia, na wakati mwingine unaweza ukaridhika kwamba maisha yangu ndivyo yalivyo. Kuna vitu vinne ambavyo ningekushauri uweze kuvifanya, ambazo ni kanuni, ni principles ambazo lazima uzizingatie ili uweze kutoka hapo ulipo kwenda hatua nyingine na kuhakikisha kwamba maono yako yanaibuka tena. Cha kwanza, pata muda wa kuomba au kusali kuhusiana na maono yako. Unajua ni kitu ambacho huwezi kukiepuka kwamba maisha ni jambo la kiroho, na hii nimezungumza mara nyingi sana kwamba usije ukafika sehemu ukaamini kwamba hakuna mambo au nguvu ya kiroho katika maisha, utakuwa umepotea sana, kwa sababu wewe mwenyewe ni roho. Yaani wewe ni roho, uko ndani ya mwili na una kitu kinaitwa nafsi. Mwili wako ni vazi ambalo roho yako ndio inaishi ndani yake. Nafsi yako ni kitu ambacho kinasaidia mwili na roho yako viweze kuwasiliana. Na katika nafsi kuna mambo matatu makubwa. Kwanza kuna hisia zako, feelings and emotions, zinaweza kusaidia kuhisi. Kuhisi unaposema unampenda, usimpendi, unamchukia, vyote viko katika nafsi yako. Lakini cha pili kuna maamuzi yako kule ndani, will, decisions ziko kule ndani. Kwa unapofanya maamuzi juu ya maisha yako, maamuzi wapi ukaishi, ukafanya kazi gani, hiyo yote ipo katika ndani ya nafsi yako. Na kingine kinaitwa will, ule uwezo wa kufanya jambo fulani. Na hivi ndio vitu ambavyo vinatutofautisha na wanyama. Kwa hiyo mtu akiwa mwanadamu tunatarajia vitu vitakuwepo. Ndio maana ukiwa mwanadamu utakuwa na hisia, ukiwa mwanadamu utakuwa na maamuzi, ukiwa na mwanadamu utakuwa na uwezo wa kusema nafanya kitu fulani na nafanya. Mnyama anakuwa na hivyo vitu. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba ulimwengu wa roho una nguvu zaidi kuliko ulimwengu wa mwili, kwa sababu ulimwengu wa roho ni invisible, hauonekani, lakini unaathiri mambo mengi yanayoonekana. Kwa kanuni ya uumbaji, chochote unachokiona kwa macho kilikuwepo katika namna isiyokuwa ya macho. Kwa lugha rahisi, labda ningekutolea mfano wa mawazo na maneno. Kwa mfano, kabla hujaongea lazima utakuwa umewaza, na yale mawazo hayaonekani, ni invisible, lakini ndio hasa yanaathiri aina ya maneno utakayoyasema. Ndio maana tunasema kwa mfano, mtu akijiendeleza vizuri, akasoma vitabu, akapata maarifa kama unavyopata namna hii, hapo unachokipata ni mawazo, hayaonekani. Yanaingia. Kwa mfano sasa hivi nikiwa nazungumza hivi, kuna vitu vinaingia kwenye akili yako, lakini wewe huvioni kwa macho, unasikia tu kama sauti, lakini vinakuwa deposited ndani yako, na baadaye vitaathiri unavyozungumza. Baadaye watu wataanza kusikia unaongea lugha fulani hivi. Kwa mfano, kuna watu wengi ambao wamepitia hapa kwenye kozi zangu au mafunzo yangu, anakuja anakuambia, anasema siku hizi bana watu wananishangaa sana namna ninavyoongea. Kwa sababu kuna kitu kiliingia ndani yake kikamuathiri na akaanza kukidhihirisha katika hali ya kawaida. So pata muda kwa ajili ya kuombea au kusali, kumwomba Mungu kwa ajili ya maono ambayo unayo. Maono ulionayo mara nyingi huwa naamini kwamba maono ambayo yametoka kwa Mungu huwa hayawezi kuwa mepesi sana kuyakamilisha. Na ni ukweli usiopingika kwamba kama maono yako unaweza tu kuyafanya kirahisi wewe mwenyewe, ina maana pengine sio maono ambayo ni makubwa sana. Maono makubwa mara nyingi yatakutisha.
Yatakuonyesha kwamba wewe huwezi. Ndio maana kufuatilia watu wengi waliotumwa kazi na Mungu kwenye maandiko, unakuta maandiko matakatifu, unakuta waliogopa ile kazi. Ukimfuatilia kama mtu kama Yeremia alikuwa mdogo, akaambiwa utakuwa nabii, akasema hapana, mimi mdogo sana sitaweza. Gideoni anaambiwa akaokoe taifa lake, anaogopa. Musa anaambiwa akaokoe taifa, anasema mimi siwezi kuongea na kigugumizi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mara nyingi vitu ambavyo Mungu atakuwa amekupa kama maono yako vitaonekana vikubwa kuliko uwezo wako. Kwa hiyo lazima upate muda wa kumuomba Mungu. Unapomuomba Mungu, nini kinatokea? Kinachotokea ni uwezesho. Uwezesho wa kukufanya wewe kile kilichokuwa kinaonekana kikubwa, mlima ambao huwezi kupandwa, uwe ni mrahisi kwako kuupanda na liwe ni jambo rahisi kwako kulifanikisha. Kwa hiyo pata muda, usiamini tu katika uwezo wako mwenyewe. Kumbuka kuna watu ambao wana elimu kubwa sana lakini hawajaweza kukamilisha maono yao. Kuna watu ambao wana connection nyingi sana, wana fedha wengine, lakini maono yao hawajaweza kutimia mpaka wameondoka hapa duniani. Wengine walikaribia kabisa, unaona kabisa huyu anakaribia kupata maono yake kufanikiwa, ghafla kitu kinatokea anayakosa. Kwa hiyo usije ukadharau sehemu ya na umuhimu wa kuomba Mungu katika kitu ambacho unamwamini Mungu. Hata leo kabla sikujiendelea sana, jaribu kupata muda, jiulize ni lini umewahi kupata muda na kuombea maono yako. Watu wengi wanakuta akiwa mgonjwa ataomba, akiwa anataka kufaulu mtihani ataomba, akitaka mwenzi ataomba. Lakini lini umepata muda wa kuomba, kusali au kufunga kwa ajili ya kumwomba Mungu akusaidie kukamilisha maono yako? Jambo la pili, pata muda wa kutafakari, meditation. Meditation ni muhimu sana. Kazi kubwa ya meditation ni kukujengea picha ya kile kitu ambacho unakitaka. Kumbuka jambo hili kwamba unaweza uka doubt au ukawa na shaka ya kitu ulichokisikia, lakini huwezi kuonea shaka kitu ambacho umekiona. Kwa hiyo meditation, unapata muda, unatulia, unatafakari mpaka inajengeka picha halisi ya kile kitu unachokiamini kuhusiana na maono yako. Mtu yote yule unatakiwa ufahamu kwamba ukishakuwa na picha ndani yako, hakuna kitu ambacho kinaweza kikakuzuia. Ndio maana unakuta hata Mungu anapotaka kumsaidia mtu kujenga imani yake, anamsaidia kwa kumpa picha fulani. Wakati fulani nilikuwa nasoma habari ya Ibrahim. Mungu alitaka kumbariki sana awe mtu mkubwa huku duniani, awe na atawale dunia. Akaona njia rahisi ni kumjengea picha. Akamwambia nenda nje kaangalia nyota za angani, unaweza kuzihesabu? Akasema hapa ngumu sana. Mchanga wa baharini unaweza kuhesabu? Akagundua hawezi kuhesabu. Akamwambia sasa, kama ambavyo huu mchanga ulivyo mwingi na nyota zilivyo nyingi, ndivyo na uzao wako utakuja kuwa hivyo. Alichokuwa anafanya ni nini? Alikuwa anamjengea picha. Kwa hiyo Mungu ana tabia ya kutaka wewe uone picha, kwa sababu ukishaona picha aliyekuonyesha ni mara chache sana kuweza kudoubt. Ndio maana tunasema vision is the picture of your future, kwamba maono ni ile picha unayoiona, sio tu maneno uliyosikia, ni picha ulionayo juu ya kesho, kwa sababu ukishaona picha ni ngumu sana kudoubt kile kitu ambacho unakifuatilia. Utakuwa na uwezo wa kukimbilia na kukipambania kwa sababu ulikiona. Na kama hakijakamilika utasema hapana, hiki sicho ambacho nilikiona. Kuna kitu ambacho nilikiona ambacho lazima kipite. Kwa pata muda wa kufanya kitu kinaitwa meditation. Jambo la tatu ni zungumza, speak it out. Mara nyingi sana watu wanaogopa, wanasema hivi, nikizungumza isipotokea itakuwaje? Alright, vitu vingapi ambavyo hujazungumza na havijatokea pia? Kwa hiyo kuna faida gani ya kukaa kimya? Maneno yana nguvu, maneno yana nguvu ya kuumba pia, na maneno pia yanasaidia kuvutia vile unavyovizungumza. Ndio maana mara nyingine unaweza ukasikia mtu anasema huyu jamaa bwana, kabla hajafa alikuwa anasema sema kwamba atakufa, ni kama alikuwa anajua. Ukweli ni kwamba sio wote ambao wanasema vile wanakuwa wanajua atakufa, lakini unapoanza kusema unavutia kile unachokisema kiweze kutokea. Kwa hiyo ndio maana si vizuri sana hata kukiri udhaifu. Ndio maana nafundisha watu wengi sana, usikiri mambo ya udhaifu, useme tu ah, mimi bwana, mimi maskini tu, mimi nitakufa, naona kama maisha nitakufa tu. Ukizungumza hivyo unatengeneza nguvu ya kiroho ya kusaidia lile jambo litokee. Ndio maana ukifuatilia, hata kama wewe hujaenda kwa mganga, lakini ukifuatilia kwa mfano kwenye movies unaweza ukaona sasa za Kiswahili kwamba mtu anapoenda kwa mganga wa kienyeji anaambiwa nini? Anaambiwa tamka maneno. Anaweza akawa anataka kumroga mtu ambaye yuko mbali sana, mkoa mwingine au mahali pengine, lakini anaambiwa tutamka neno, anatamka maneno, huyu mtu labda atapata ajali, huyu mtu atakufa au atafanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu maneno yanasafiri, kwa sababu maneno ni roho. Maneno sio tu maneno, maneno ni kitu ambacho ni cha kiroho. Kwa hiyo na wewe pia Kama unataka maono yako yafanikiwe, zungumza, zungumza kwamba mimi nitakuja kuwa mtu mkubwa, mimi nitafanikiwa. Zungumza ukiwa mwenyewe, unaweza kuzungumza pia mbele za watu, haina shida, kwa sababu kadri unavyozungumza unakipa uhai kile ambacho unakiamini. Kwa hiyo unaweza ukaangalia tu kama sio kitu sensitive, unaweza ukakizungumza waziwazi, lakini kama kitu unaona bado ni sensitive, una ujasiri wa kuzungumza mbele za watu, kizungumze mwenyewe. Zungumza kwamba mimi bana, unaamka asubuhi unasema mimi nitakuja kuwa mtu mkubwa, mimi nitafanikiwa, mimi nitakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, mimi nitafika katika level, mimi nitakuja kuwa kiongozi wa nchi. Kwa hiyo lazima unazungumza, unapozungumza yale maneno unajipa uhai ndani yako, lakini pia unatoa uhai kwenye ulimwengu wote uweze kusikia unachokisema. Moja ya kanuni wanasema kwamba maneno ni kama vile unajaza wingu ambalo likishajaa maji ya kutosha halina namna isipokuwa kunyesha mvua. Kwa kila unapozungumza ni kama vile unajaza wingu lako ili liweze kuweza kufanikiwa. Haujawahi kuona siku ambapo unamwaza mtu hivi ghafla anakupigia simu? Sasa fikiria ile ni nguvu tu ya mawazo kwamba umemwaza mtu afu amekupigia simu. What if ukawa unaongea kabisa? Ukiwa unaongea maana yake utakuwa ina nguvu zaidi kuliko hata mawazo ambayo ulikuwa unafanya. Kwa hiyo speak it out. Lakini cha mwisho, cha nne ni kwamba chukua hatua. Chukua hatua. Hakuna maono yanakamilika kama wewe utaamua tu kukaa kimya au kama utaamua kutulia. Kuna vitu havitatokea mpaka wewe umevifanya vitokee. It doesn't matter how small it is. Haijalishi ni ndogo kiasi gani, lakini amua kwamba lazima nitachukua hatua. Bila kujali ni ngumu kiasi gani, amua kwamba nitachukua hatua. Inawezekana kuna maumivu unasikia sasa hivi. Inawezekana kuna possibility ya uzione tena. Inawezekana kuna namna unaona umedharauliwa sana. Unaona kama umeonewa sana. Unaona kama watu wamekufanya vitu namna isiyo sawasawa. Don't worry. Hatua huwa zinabadilisha sana. Unapoanza kuchukua hatua, kuna aina ya watu utakutana nao ambao usingekutana nao kama usingekuwa umechukua hatua. Kuna fursa utaziona ambazo usingeziona kama usingechukua hatua. Kwa hiyo ni muhimu sana kuona kwamba unachukua hatua ya kwanza. Kwa hiyo leo swali langu kwako lingekuwa katika maono makubwa ulionayo. Inawezekana unataka kuwa bilionea, inawezekana unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, inawezekana unataka kuwa kiongozi mkubwa, unataka kuwa kiongozi wa dini pengine au kiongozi wa kisiasa. Swali la msingi linakuja, ni hatua gani ambayo iko ndani ya uwezo wako? Na kanuni hapa ni simple sana. Tunasema kwamba usiruhusu kile usichokiweza kizuie kile unachokiweza. Kwa hiyo angalia unachokiweza ni nini, alafu achana na habari ya vile usivyoviweza. Unajua watu wengi ambao chukua hatua wanaanza kuambia, unajua mimi sina hela ya kufanya hivi, unajua mimi simjui mtu fulani. Swali langu linakuja, katika vingi ambavyo huviwezi, ni kipi ambacho unakiweza? Anza na kile unachokiweza. Na kanuni inaonyesha na uzoefu kwamba hakuna mtu ambaye hana kitu ambacho hakiwezi. Kila mtu ana kitu fulani ambacho anaweza kukifanya katika maisha yake. Kwa na wewe pia jaribu kuangalia uone ni kitu gani ambacho unaweza ukaanza kukifanya. Naamini kwamba leo haitaisha kabla hujachukua hatua. Wakati mwingine inaweza ni hatua ndogo tu, labda kumpigia mtu simu. Wakati mwingine ni hatua ndogo ya kuanza kuandika wazo lako. Wakati mwingine ni hatua ndogo ya kuanza kusajili pengine. Wakati mwingine ni hatua tu ya kumfuata mtu kwa ajili ya kuanza kupata uzoefu. Kwa hiyo sio kila hatua ambayo inahitaji pesa. Na mentor wangu alikuwa aliwahi kuniambia kwamba mara nyingi hatua ya kwanza, wazo kubwa tulilonalo huwa haihitaji pesa, na hiyo ndio hatua ambayo inakuwa imeshikilia mafanikio yako. Kwenye physics kuna kanuni inaitwa inertia, the law of inertia. The law of inertia ni ile hali ya kitu kutotaka kubadilisha. Kama ilikuwa imetulia, kimekaa mahali hakitaki kutoka, au kama kitu kilikuwa kinaenda kwenye mwendo fulani kinataka kiendelee kwenye mwendo ule ule. Kwa hiyo lazima uivunje ile the law of inertia, kwa sababu kunakuwa na resistance katika kuchukua hatua ya kwanza. Nitafurahi sana kama nikisikia hatua ya kwanza ambayo umeamua kuichukua, na mara nyingi ukifungua hatua ya kwanza, ukichukua hatua ya kwanza, huwa inafungua milango mingi sana katika maisha yako, na utajijutia kwamba kwa nini ulichelewa kuchukua ile hatua ya kwanza. Kwa leo anza na kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Kumbuka nilichosema, usiruhusu kile ambacho haukiwezi kizuie kile ambacho unaweza kukifanya. Badala ya kuangalia vile ambavyo huviwezi na vinakuzuia, jiulize kipi nakiweza na kipo ndani ya uwezo wangu. Unaweza ukajifunza zaidi kupitia kozi zangu ambazo napata muda na watu kuwafanyia kozi kwa muda mrefu na kuwasaidia pia katika maeneo mbalimbali ya maisha yao ikiwemo maono. Unaweza ukapiga simu 0749 741 923, 0749 741 923 na utapata maelekezo namna gani unaweza ukajiunga kwenye kozi mbalimbali ambazo nitapata muda wa kuwa na wewe moja kwa moja ili niweze kukusaidia pia na tusaidiane namna ambavyo unaweza kutimiza malengo ya maisha yako. Asante sana kwa kusikiliza katika episode ya leo, na tukutane tena wakati mwingine kujifunza. Usisahau kushare na yule mtu ambaye unampenda ili pia aweze kusaidika pia. See you at the top.